Ousted minority whip Gideon Mung'aro has dared ODM to deregister him and head for a by-election. A furious Mung'aro said he was removed from his role for advocating for the interests of the coastal people and vowed to continue working with the Jubilee government. And as Ferdinand Omondi reports, over 10 CORD MPs of parliament allied to Mung'aro have threatened to quit the coalition and form a party for coastal leaders.
Gideon Mung'aro has been largely quiet since he was ousted as minority whip, but when he eventually spoke in his Kilifi backyard, Mung'aro was spitting fire. He dared party leader Raila Odinga to have him removed as Kilifi North Member of Parliament.
Na Mheshimiwa Raila asikie na ajue sitishiki, na kama wanataka kesho waniandikie barua wanifute ubunge, nitarudi nitafute kura, labda namtaka hiyo kodi ije hapa. Mtu asinitishe bwana.
Mung'aro was removed earlier this week as minority whip for working too closely with the Jubilee government. Other Coast MPs like Kwale Woman Representative Zainab Chidzuga were also put on notice. But the leaders defended themselves, saying they were entitled to seek development project support from the state for their people.
Nimeuliza pia serikali na waziri wa barabara aje Kilifi aangalie barabara za Kilifi Town, mitaro ya maji machafu, na nitamleta. Kama hiyo ndio hatia, watanifuta sana, wacha hiyo ya uchifu.
Saa hizi hata kama kiko ndani ya shimo, tutakwenda tupige magoti, tukitoe, tuletee watu wetu.
Tumesema kwamba tuko na upinzani, lakini tunataka upinzani na maendeleo, sio upinzani na makelele.
Leo hii dada Aisha amemleta ndugu na naibu wa rais Ruto Kilifi, amekuwa sasa amemakiwa. Mwashetani the same thing. Mama Chidzuga the same thing. Mimi tarehe 15 we are hosting the Deputy President of the Republic of Kenya, Malindi. So now I'm next.
The leaders accused their party of dictatorship and threatened to quit the coalition in 2017 to form a party for coastal leaders.
Tumewaona juu ya majukwaa kina Elizabeth Ongoro wakilia. Wanalia kwa nini? Kudhulumika. Na yualia na yuko hapo hapo.
Utaminyana hapo, but 2017 idea yenu na zetu tutaibeba, bendera tutaungana, wakitutaka na sisi wana principle kwa hiyo code kutoka pwani na chama chetu pia na sisi.
Over 10 MPs allied to CORD were present, alongside UDF and TNA MPs from the region and political leaders who campaigned and lost in the 2013 election, most notably former cabinet minister and URP luminary Chirau Ali Mwakwere.
Mla nawe nawe, ila mzaliwa nawe. Na mimi sasa kutoa mifano mingine kwa sababu pia na mifano mingi ya wale ambao nimekula nao, lakini hawataki kufa na mimi. Ndio nimerudi nyumbani kwa sababu niliozaliwa nao wako hapa.
Nyanza miaka 30 wamekaa wanapinga serikali, miaka 30. Maendeleo gani kule? Maendeleo gani? Na sisi pia tukae tunafuata hiyo hiyo slice moja nusu mkate mpaka lini?
However, there were uncomfortable moments from some invited speakers, especially Chama cha Uzalendo chairman Maud Bwana Mwaka, who accused the sitting coast politicians of cheap poetry at rallies while allowing themselves to be used as stepping stones.
Hichi kinachotupata kiwe ni sababu ya sisi kujipanga tena, kujipanga upya kwa malengo ya kumkomboa Mpwani, sio malengo ya kujikomboa nyinyi kupata viti. Kwa nini leo sisi siasa za pwani ziwe ni zile siasa za Lupita Nyong'o, supporting actress? Kazi yetu ni kuunga wale wengine mkono.
Ferdinand Omondi, KTN, Kilifi.